Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji unaye endelea kufuatilia runinga ya RONNY TV kila siku ya wiki, na kueleza kwamba wewe ndio sababu na kiini haswa cha mimi kuendelea kukua, kutakata na kutamba katika ino sanaa, tasnia na fani ya wanahabari. Na kumbuka kila siku tunakueleza kwamba runinga ya RONNY TV haiwezi bila mchango wako, bila wewe kututilia dua, bila wewe kututilia swala na maombi. Na tunasema kwamba kila siku ya wiki tunakukaribisheni umwalike rafiki aliye na rafiki amwambie rafiki, na pia jirani ambishe jirani ampe habari za runinga ya RONNY TV. Leo hii tumebadilisha mandhari, tumebadilisha makao na makazi. Kumbuka tumezoea kukujia kutoka katika hoteli ya Amichi, lakini leo hii mgeni wangu kanaambia kwamba itakuwa ni bora na zaidi kwamba nipate kuitembelea ofisi yake, na tuko hapa katika barabara kuu ya Mombasa, ama ukipenda Nairobi Mombasa, katika jumba na ofisi za Standard Group PLC. Nimekutana na nani? Bila shaka ni gwiji huyu, ni jagina, ni mhariri wa habari, ni mwendeshaji wa kipindi cha Reggae Splash. Anaitwa nani? Utapata kuifahamu safari yake, na pia katika mchakato mzima Malik Kuria anafanya kazi nzuri kabisa kila siku. Ukiitizama mitandao yake ya kijamii utapata kuelewa haswa kile ambacho anaendelea kukiendesha chini ya shirika la Standard Group. Hafanya kazi na Radio Maisha, na hizi habari na taarifa ambazo wengi tunazisikiza katika redio, kumbuka nafahamu kuwa yeye ndiye haswa mhariri mkuu zaidi, anaipigia kazi mstari ili kuhakikisha kwamba zinakufikia katika njia special kabambe na mzuka tena sana na zaidi. Utapata kulifahamu jina lake kadri tunavyoendelea. Kumbuka mie wako Ronny Reagan kwenye mitandao ya kijamii, Facebook ni Ronny Reagan, Twitter Ronny Reagan 10, IG Ronny Reagan 5, na zaidi kwenye YouTube subscribe RONNY TV. Ndio mpango mzima, na kumbuka hii ndio siku Mate Tongola ndiye mgeni wetu ambaye tunakukaribisheni ndani ya runinga ya RONNY TV. Mate Tongola,
Ujambo boss.
vipi bana?
Nashukuru Mungu anasaidia.
Hali namna gani?
Alhamdulillah.
Kwa fiti?
Tuko kupambana tu na corona.
Aha. Mwaka unakuendea vipi bana?
Iko poa, siwezi complain. Nimejikaza vilivyo. So mambo yako sawa.
Unaishi ama una survive?
Tunalipa rent ita. Tunalipa rent.
Tunalipa rent.
Vipi lakini?
Nashukuru.
Naona unaendelea vizuri eh?
Aha.
Hata mimi niko poa.
Aha.
Kupambana tu.
Najua mwisho tulionana ilikuwa ni mwaka jana bana.
Tulikutana mwaka jana pia.
Mwaka mzito. Sijui kama wewe ulikuwa affect ama ulikusuffocate.
Ulini affect positively actually.
Positively?
Yeah, nimejifunza mengi kutokana na corona, nimejifunza marafiki, nimejifunza kutanua akili, kutafuta pesa zaidi, kuweza kujilinda zaidi. Wengine tulikuwa tunanawa wakati wa kukula tu, sasa tunanawa kila wakati. So ni mwaka nimejifunza mambo mengi mazuri. Yep.
Pia kwangu kumekuwa kwema, tumevuka mwaka 2021 salama. Na karibu sana bana, unajua ndio wewe mgeni ambaye unafungua mwaka 2021. Kwa hivyo wewe ndio wa kwanza.
Ala. Umechelewa sana. I'm privileged. Thank you so much.
Ni baraka tele kabisa. Na tunapoanza naamini tukishafungua mchakato kama huu tunaamini kwamba Mola atatujalia na kila kitu kitakuwa sawa.
The future is online, unafanya kazi poa. Kila kitu kinaenda online sasa. So if you're online, you're good. You're in the digital space.
Kwa hivyo nijisatiti
Wala tu analog. Uko sawa, kaza kamba. Kaza kamba na viatu pia funga.
na mkanda pia na mshipi, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu ya.
Aha. Barabara kabisa, umepata kusikia angalau kidokezo kidogo, na mengi zaidi tutapata kuyachambua, kuyazungumzia na kupata kuyazamia zamia kadri tunapoendelea kukuletea mahojiano haya moja kwa moja. BBI nchini Kenya ndio gumzo mjini, mashambani, vijijini na hata vitongojini, na kura za taifa letu jirani, mashemegi zetu naozungumzia taifa la Uganda. Uchaguzi wao ulikuwa namna gani? Bila shaka kura zimehesabiwa, tutajua hali ni namna gani.
Na Jumapili kama ya leo ndio siku kundo kabisa, na tutakuwa tunakupa haswa kila kidokezo kinapoendelea kujiri na mhariri wangu kwenye runinga ya RONNY TV. Sio mhariri tu Radio Maisha, pia runinga ya RONNY TV ndio mhariri, ndio mshauri wetu nasaha kabisa. Na siku ndio kama hii, na bila shaka tuipate mitandao yake ya kijamii. Unamfuatilia vipi? Unamfikia vipi? Unasema naye kwa njia gani angalau akupambie makala yako?
Na kwenye Facebook naitwa Tongola Mate, the verified page. Kuna Mate Habib, hiyo ni personal. Kuna marafiki ambao najuana na wao. Nipeane zote ama hizo tu?
Patiana handles zote
Kuna Instagram, kuna Mate Tongola, kuna Twitter @mate_Tongola, kuna Malik Skuria, kuna Zara Habol, kuna ministry karibu nne na run Twitter handle zao, so siwezi peana hizo. Yeah.
hizo kwa sababu ya itifaki
Ni biashara.
na usalama, eh?
Yeah. Yeah.
Okay, shukrani Mate. Okay. Mate Tongola ni nani? Mate Tongola yotokea wapi? Mzaliwa wangapi kwa familia?
Kwetu tuko sita, mi ni mtoto wa mwisho. I have a twin sister actually. Nilizaliwa hapa Pumwani, nimelelewa ghetto, nimelelewa Dandora Phase 5, plot number E1723, Dandora Phase 5. So nyuma ya bar inaitwa Kamahoha. So watu kama wanajua Kamahoha bar wanajua ndio base mimi nilizaliwa. 6 years nikaingia shule, 5 years nikaingia shule, nikasoma primary nini, nikamaliza secondary.
Nairobi hii tu.
Nairobi tu. Nisomea Nairobi. Shule inaitwa Ronald Ngala iko Dandora. Then secondary nikapelekwa Western. Shule inaitwa Mbale Boys, iko Vihiga County. Mateso kibao, lakini ilinishape. Manake baba alinipeleka akaniacha hapo akaniambia boss be a man.
Kwa mwanaume.
Na karudi Nairobi. Sasa huko hujaenda huko, wiki ya kwanza umeenda shule maji imepotea. So mnaambiwa mnaenda kuoga kwa mto, kufua nguo kwa mto, kuchota maji kwa mto. So kwenda kwa mto unaingia hivi kwa, mimi sijaingia kwa swimming pool, Nairobi hakuna swimming pool. Unaingia kwa mto, maji inakufikia kwa kiuno, shati imeenda, sabuni imepotea. Kajifunza nikakuwa mwanaume. So nilikuwa napata pesa shopping, unaweka, unanunua kiwi na toothpaste, done. Hizo vitu zingine unadandia form 1, form 1 una survive. Nikamaliza form 4, nikamaliza nikaenda Daystar, nikachapa miaka 3, nikapata kazi. Sikumaliza the fourth year, the third year nikapata kazi Mombasa, Radio Salam. Nikachukuliwa na UDPP Nordin.
Aje.
Akaniambia alipenda presentation yangu siku fulani alikuwa amekuja pale mambo ya ilikuwa inaitwa NSIS hizo siku, sasa siku hizi inaitwa NIS. Akaniambia I liked your presentation. Akaniambia kuna station inafunguliwa kule Mombasa, shuka hivi. Tukaenda Mombasa nikaanza kazi. So I was 21. That's when I got my first job as a news editor.
At 21. At 21.
Yes. Na hiyo stesheni tulipoanza Radio Salam tulikuwa watu wengi, akina Ali Manzu, Hamid Abubakar, Ron Cliffordit, kina Moha Chopevu, kina Harith Salim.
Jicho pevu.
Sasa stesheni kama inafunguliwa hivi, tukaambiwa kwamba kuna mzungu anakuja kututrain jinsi ya kutumia ile software, anaitwa Phil Matthews, alikuwa ametoka South Africa. So jamaa akatuambia kwamba after 3 weeks of training ndio station itaenda hewani. So ilikuwa tunacheza music peke yake. So the second week akapigia Norin akasema these guys are good, twende hewani. So hapo hapo unaambiwa utakuwa nani wewe? Kila mtu anasema nataka kwenda field because akili yetu kwa tunajua kwamba kuwa journalist ni kwenda, yeah.
Fili.
So watu wanaenda field, nikauliza naona unabakia, mtafanya nini? Mimi nitahariri watakacholeta. Nikajipata niko mhariri tu.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu.
Hadi leo hii. Miaka mingapi sasa?
So wote ambaye hata mwa kama anatizama mbunge, nilikuwa napitia script yake. Lazima nihariri, na alikuwa anafanya sports. Alikuwa anajiita Sogora Kingorani.
Yaani Mohana huo ueledi wote na hicho Kiswahili chote lazima kazi ipite kwako.
Alikuwa aje? Lazima ipitie kwa. So hivyo tulikuwa polepole tukamaliza.
Jicho pevu.
Tukamaliza Mombasa, tukakuja hapa 2010 Radio Maisha ikiwa inafunguliwa, tukaingia hapo. Tukawa hapa mwaka wangu wa 11.
Kiwa hapa Standard chini ya Radio Maisha.
Nikiwa hapa hapo. Ingia kila mahali, unajaribu kuingiza mguu popote pote. Unaandika gazeti, unafanya kipindi, una voice TV. Dereva gazeti akikwama unamsaidia kuendesha gari. Wewe unajaribu jaribu, hata kantini unaweza enda ujaribu piki. Bora Bora kitu kinaingia.
Kinaingia kwa angalau unapata cha kutia mezani.
Eh, kweli.
So hiyo ni miaka mingapi Mate Tongola ukijumulisha miaka 10 hapa Standard na miaka 15 sasa umekuwa kwa hii fani sasa.
Mombasa 5. 15. Mi mzee.
Na bado unazidi.
Na watoto watatu. Na watoto watatu, so ukipiga hesabu najua umri wangu. Nakaribia fourth floor.
Tuachie mbali umri. Watu ukizungumzia familia, we ni mtu wa familia, we ni baba wa watoto. Kuna huyu kijana bana.
Malik.
Huwa anasema anataka kukuwa firefighter bana.
Ah, Malik anaturn miaka 6 on Sunday. So ni kijana machachari, but what draws me close to my family is my father never did what I'm doing to my kids right now. Nililelewa kwa babangu, hakuwa mtu mbaya. He was not an army guy, but we never had the privilege to sit with him in a sitting room. Yeye kama anaona TV, anaona TV. Akisoma gazeti, alikuwa na kiti yake, ana meza yake, na kikombe chake.
Apende kusumbuliwa.
Ni ile tu koloni ilikuwa kitambo na I think ikakuwa impacted kwa watu. So mimi nimejaribu ku turn around everything. When you come to my home, everybody has a say. Malik atasema leo hatukuli ugali and